Nimeona Kimani akisema
Anaambia Rigathi that amekaliwa na bibi.
Wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua.
Wacha nikuambie kitu. Muthoni Baby Top.
Yes.
Kati ya a woman akiketi kwako na a man aketi kwako kama mwanaume mwenzako, which one do you feel nice? When a woman sits on you
Or when a man,
or when a man sits on you, a fellow man?
When a woman sits
When a woman sits on me, teacher.
Ndio unasikia utamu, si ndio? Mwanamke akikukalia si utamu ndio unaweza sikia? Lakini mwanaume mwenzako akikukalia,
In my clan, if we find you introducing a man to another man, mama,
iko shida.
Kuna shida sisi kwa sisi alliance. Sasa Rigathi asishangae.
Sasa wewe unataka ukaliwe na Frida.
Sasa nyumba ni ya mwanamke.
Ni ya mama.
Sisi yetu ni huku nje kutafuta. Ukifika kwa nyumba, nyumba ni ya mwanamke.
Mnamjua?
Uniita bibi ya Ruto.
Niliona juzi watu ya Ruto wakilalamika ati kwa nini mimi natembea na yeye.
Kimani Ichung'wah, Saitan, wewe ni bure kabisa. Sijawahi ona mwanaume anatukana mtu na bibi yake. Hata tukiwa watoto tukichongoana, tulikuwa tunajua mtu amelemewa akitukana mtu na mamake au babake, au sio ukweli? Hii vita sio ya kutusiana kifamilia.
Wamama wameongea wakaambia Kimani Ichung'wah avae dera.
This is a guy that is behaving like a woman. We can fix this guy.
Tunaambia one time, one time, kwenda ambia bibi yako.
Wewe kwanza hukusoma wewe.
I went to the Alliance High School.
Ulisomea nini? Peleka hiyo gaga yako hapo.
Allah.
We don't need education here.
Dera inavaangwa na mama wenye wako na kiuno. Kimani ako flat, avae baika.
I didn't go to Alliance High School. I went to the Alliance High School.
Alienda akasoma A B C D A.
Hata hii ABCD kuna zingine huwa zinatoka toka.
Sasa hii Alliance yako, si nilienda huko nikaweka mtoto ya mwenyewe box ndio bibi yangu, hiyo Alliance unasema?
Kama ningefika form 4, guy. Mimi hata sijui ningekuwa nani Kenya hii. Hivi class 3 nasumbua watu akili hivi.
Sasa hii Alliance anasema anaongea mambo yake. Hiyo Alliance niliingia huko nikachukua kama mtoto ya mwenyewe nikakoroga nikaweka box, sasa ni bibi yangu.
Wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea.
Kwanza hukusoma wewe.
Tutakurudisha class tarehe 16.
Soma soma umalize ile makaratasi ilikuwa imebaki ile unajua uliwachia wapi huko.
Najua mabishop wako hapa Pule, si bishop wewe Pule, unajua iko mabishop wengine wakora. Si wako wengine? Hatunajiita hapa pastor, pastor wa nani?
Sasa mumeenda mpaka mnatukana wahubiri, watumishi wa Mungu. No, no, no. Mimi nilifikiri mtabadilika.
Sasa sisi nataka kukuambia hivi Kimani Ichung'wah, wacha kubishana na wamama. Pea wamama heshima.
Wewe Kimani Ichung'wah, wewe unajua bibi yako ndio wanakugongeanga kwa sababu utembeangi na yeye, haulalingi sometimes kwako. Sasa wewe wanakugongeanga. Afadhali Mheshimiwa Gachagua anajua mahali bibi yake yako kila wakati wako na yeye, lakini wewe unaacha bibi yako. Mandugu zetu ma watchman wanakugongea. Na hata kama ma watchman, wewe ni watchman wa Kimani Ichung'wah, gongea huyu jamaa. Make sure unaendelea kumgongea, eh? Huwezi kuwa unasema hivyo alafu uache wewe Kimani Ichung'wah, uache kuharibia mabishop jina, uache kuharibia makanisa jina. Inatumiza sana sisi kama Wakristo ati kuna mabishop, bishop nyanyako, eh? Bishop nyanyako. Wewe kama uko na hasira uligongewa bibi, wacha kuanza kusema oh, heshimu Mama Dorcas kabisa. Huyo ni Mama Boys, eh? Muheshimu na umuheshimu. Usipomheshimu na wewe, hii tabia ya kutokuheshimu viongozi Kimani Ichung'wah, wewe uko nayo, uko na mdomo mdomo mdomo, koma kumpafu wewe.
Ichung'wah ashikwe asishikwe? Ashikwe. Ashikwe asishikwe?
Ashikwe. We strongly condemn the unfortunate and disrespectful remarks made by Honorable Kimani Ichung'wah against Pastor Dorcas Rigathi, the second lady of the Republic of Kenya. To belittle her work in the name of political rivalry is both reckless and dishonorable.
Kimani Ichung'wah, uko na tabia mbaya sana. Na tuko na information you are targeting women, and as women we are not happy.
We demand an immediate retraction and apology from Honorable Ichung'wah. Leadership demands restraint, maturity, and respect.
We stand in full solidarity with Pastor Dorcas, Honorable Jane Kihara, and youth leader Wanjiku Thiga. Their courage in the face of intimidation is a testament to the resilience of women who refuse to be silenced.
If Kimani Ichung'wah does not apologize to we the women of this country, And if he's not arrested, he's only going to be confirming what we, the opposition, have been saying and we as DCP party have been saying, that this government has become blind to anything that is done by anybody associated with government, but they want to open their eyes and bring false accusations against anybody who is not in support of their regime.
Tulisema Kenya ni home. Kimani Ichung'wah, Kimani Kimanogo, be a man. Your fight is with the second deputy president Rigathi Gachagua. Usikue mpeti, usianze umama. Be a man and face Rigathi Gachagua. Leave Pastor Dorcas out of your fight. Wachana na mama boys. Pambana na mwanaume mwenzako. And we stand in solidarity with Pastor Dorcas. Tunasimama kidete na mama boys. So for Kimani Ichung'wah, we pambana na mwanaume mwenzako. Akiendelea kukukanyaga shingo venye amekukanyaga shingo, we utadeal nayo. Kenya ni home.
Siku hizi yani umekuwa kama sijui aki mwenye hatuna Kimani Ichung'wah amwambie ile ujinga ako nayo na utoto imezidi, imezidi. Sitetei Dorcas, simjui. Hata huwezi nitetea juu nijui pia mimi. But wacha tu nikwambie ukweli Kimani Ichung'wah, kama kuna kitu ulifanya mbaya, mbaya kwa zote ni hiyo. Huwezi simama kwa jukwaa ambako unaonekana na Kenya mzima na nchi, the whole world, not even Kenya. Wale wote wanaelewa Kiswahili yenye ulikuwa unaongea jana. Wanakuona ukiambia Gachagua eti akunyamazie mdomo, yeye si mwanaume kwa sababu amekaliwa na mwanamke, na eti kwa sababu bibi yake ni mpango ya kando ya bishop. Uliwaona wapi? Na hata kama uliwaona, does that concern you, Kimani Ichung'wah? Nowadays ni kama hapa hena kagunyu karatherũka gatarĩ kega.
Sasa hivi umetapatapa Gachagua sijui mtu wa ukabila. Ukapata Wakikuyu, Waluhya, Wajaluo wote wanasimama na Wakikuyu. Sasa hivi umeenda sasa kwa bibi ya Gachagua. And I want to speak to Mama Boys. Ukifika Kenya, kitu ya kwanza enda ufile case pale Mlimani. Huyu Kimani Ichung'wah tunataka kama before aongee kwa Wakikuyu, aonyeshe huyo pastor mwenye alitaja. Kama ni hapa pastor wanaendanga State House au wanaonea Ruto ndoto, wanamuonea nyota na hana nyota. Nataka kusema hivi, the only person mwenye ako na nyota Kenya ni Rigathi Geoffrey Gachagua. Na mwingine ni Matiang'i, mwingine ni Natembeya, mwingine ni Kalonzo, mwingine ni Eugene Wamalwa, mwingine ni Martha Karua. Hao wengine nyota zao zilizima, ziliongozwa na Ruto akiwa kwa matanga ya Pope. Ruto mzima mzima yako ilizima.
DCI is silent about this. Tunaomba DCI, ile nguvu ambayo mnatumia kukimbiza wanawake wa DCP, mtumie nguvu hiyo hiyo kushika Kimani Ichung'wah.
And if he's not going to be arrested, we have organizations that are beyond this country that we are going to keep documenting all these utterances with. We are also going to ensure that as we continue calling out Kimani Ichung'wah, we are going to hope and pray that once elections are going to come in, that such members will no longer be part of parliament, because you cannot allow such people to be called honorable members. So we are going to make a clarion call to anybody who is going to be a woman in 2027 who is going to vote. We cannot allow leaders like Kimani Ichung'wah to be voted back or leaders like him to be voted him.